Bwana Yesu asifiwe. How are you? Hope uko sawa. Mungu amekulinda, mimi amenilinda. Unaona niko mzima, nashukuru Mungu sana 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 sana. So leo tunaangalilia ndoto ukiota unalala na baba yako ama mama yako mzazi. Nimesema aje? Ndoto kama una have intimacy ama sexual with your dad, biological dad ama biological father. Nwanyita, umeget? Ukiota ndoto kama hiyo, hiyo sio ndoto nzuri hata kidogo. Hiyo sio ndoto nzuri hata kidogo. Na usikwange mtu wa kupuuza ndoto, tafadhali. Ukiwa mtu wa kupuuza ndoto, ndio ghadhabu inatupiga sana. Juu unakutanga maybe mahali sasa mimi ningejuanga kitu kama hii mapema, ningekuwa mbali sana. Ningekuwa mbali sana. Ningejua niko na uwezo wa kutranslate ndoto. I could start it when long time ago, but Mungu anatakanga uglow ama upitie mateso ama upitie kitu fulani ndio uweze kujua chenye uko ndani yako. That's why ninasemanga kuna vitu unaonyangwa ukiwa kwa ndoto na kuna vitu zenye unaambiangwa ukiwa kwa ndoto. Uko unazingitia sana makuzingiti vitu zenye unaambiwa kwa ndoto. Especially kama umeamka na unataka kwenda haja dogo ama haja kubwa usiku na umeamka na ndoto na asubuhi most inafikanga unasahau hiyo ndoto. Chukuanga simu yako, enda kwa voice note, andika voice note, ujitumie tu kwa simu yako, si unatumia mtu, si unajua kuna vile unaweza jitumia, unajitumia hiyo voice note. So kesho ukiamka asubuhi, kama uko na ingine pia unaiweka kwa hiyo voice note, alafu sasa unaanza sasa kuangalia. If hautaweza, DM, ni DM. Namba yangu iko hapo. Na leo nimesema nitawawekea. Nasema tu nitawekea namba. Nawaekea namba hapo. Ndio mwache kunitishanga inbox. Asante sana kwenye wanaingianga inbox yangu. Mungu awabariki. Na ndoto zote nimewatranslatea. Za zenye ziko na zinalete chenye kinakuja kizuri, naombeanga sana hiyo kitu na ama hiyo wakati itimike na ifikanie, na zenye tunafukuza Mungu akuange anasikia hiyo ombi, anakuondolea hiyo ghadhabu, ama anashika mateka maadui hao wenye wanakukimbizanga ama hao wenye wanakufanyia mambo kama hayo. Mungu Baba akubless sana. Na tena ukiwatch video usisahau kusubscribe, si ndio? Alafu tena kushare na kucomment, ndio nakurudishia hiyo swali yako tu hapo, na pia tunafanya video nayo. Sawa? Kwa hivyo hii swali mwenye ameuliza kuota amelala na baba yake, ndio sasa nataka kumrudishia kuota umelala na baba yako mzazi ama mama yako mzazi. Nimesema hiyo ndoto sio ndoto mzuri sana hata kidogo, hata kidogo, si ndoto mzuri hata kidogo. Juu hiyo ni kitu impossible kufanyika, unless ikue it's a demonic inatawala, ndio watu wajikute wanafanya those things, na ishindwe katika jina la Yesu. Na sasa ukiota kitu kama hiyo inaonyeshananga wewe kama unaendanga kanisa, mostly hii inaongeleleanga sana mambo ya kanisa. Kama unaendanga kanisa, huyo baba yako ya kiroho ni yeye analalanga na washirika. Juu huyo ni baba yako. He is your dad. Na ni spiritual dad. So hiyo inakuonyesha yeye analalanga na watu wa kanisa. So unafaa kumwombea sana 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 sana. Juu hiyo ni laana. Mtu wa Mungu ako na ndoa yake ama hana, maybe hajaoa, lakini anafanya hiyo tabia kwa kanisa. Sio mzuri hata kidogo. Na hiyo pia inafanyanga kanisa inaanguka. Inafanyanga mambo nyingi. It's a demonic, that's why nimesema kitu kama hiyo. Kwa hivyo ukiota kitu kama hiyo, ombea baba wako wa kiroho. Ama ni baba yako ya kiroho, baba wako wa kiroho. Sawa?
Ukiota ndoto kama hiyo, na ukiota mama yako, uombee nani, mama kanisa ama mchungaji wako kama ni mwanamke, na ama yule mtu mwenye mnashianga na yeye mambo zako kama ni mwanamke, huyo niye mama yako na anakuwa mama wako wa kiroho. Kwa hivyo umwombee Mungu juu hiyo inakuanga demonic ishindwe na hiyo mambo ishe. Kwa hivyo Mungu atusikie ombi zetu na tuletee ndoto kabisa, ndio tuweze kuelewa dunia yetu ya kiroho na hii dunia yenye tunaishi. Juu kitu kama hiyo definitely, ukijua kitu kama hiyo unajuanga unaombea nini na unapigana vita inakaaje. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri sana kupenda kuota. Usifukuzange ndoto hata kama ni mbaya kama hiyo. Najua mtu akiota kama hiyo atakemea, hata sijui hata ongea na mtu one week akiimagine kitu kama hiyo imehappen. So ni ukipata kitu kama hiyo immediately ingia kwa ombi, fanya dua yako, muombe bila hata kushinda ukimjulisha, umuombe, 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 umuombe. Kama umesema unaenda fasting, make sure unaenda fasting, alafu ile siku yenye unafungua hiyo fasting, enda kwake ama ukimkaribia uombe Baba yetu wa mbinguni ukiwa hapo naye pole pole tu bila kujua yeye, ndio hiyo pepo itoke kabisa na itoke kabisa. Na kama inawezekana ukuwa umeomba kabisa, you can go and shake hard, umsalimie na mkono, ndio hiyo kitu pepo imtoke juu ushaomba ombea mtu juu isitende.